Yaani anasema eti yani sio hata ya kuzungumza yani.
Niambie.
Baba anasema kwamba bibi yako wewe ni mchawi, kwenu ni wachawi, ndio sababu inayofanya mimi na wewe tusioane. Sasa unachocheka nini? Kwa hiyo nimezungumza jambo la kuchekesha, si ndio? Au mimi nachekesha hapa nilipo?
Sasa mimi nilijua hivi, labda baba hataki mimi niolewe na wewe kwa sababu labda mimi ni mbaya, kumbe ni uchawi tu.
Oh, uchawi unaona jambo la kawaida, si ndio?
Mbona ni kawaida tu. Labda nikwambie kitu ambacho ukijui.
Kitu gani?
Hasa kama ni swala la uchawi, mbona hata mama yako ni mchawi?
Umesema?
Mama yako ni mchawi.
We. Ishia hapo hapo. Swala la mama kuwa mchawi linakujaje hapa? Linakuja vipi swala la mama kuwa mchawi? Tunaanza kukoseana adabu, si ndio? Naomba iwe mwanzo na mwisho kumwita mamangu mchawi. Si unanielewa?
Lakini ndio ukweli huo.
Ukweli gani? Wewe unaujua ukweli gani? Sina kuuliza wewe. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Pumbavu. Kwanza sikuowi na kukuoa.
Jida.
Tena na mimi
We Jida. Sasa mimi namwambia ukweli anaondoka.
Bologi bolina faida ke, bologi bolina mazala ke, ologi ke bolina faida, ni wole wotizolekelwa, bano wose tobotomamile, uluhungo toke mendege, kote bazungu ndege, toyo bakeja bano, toyo bakeja miligo, bagosho bologi wake, mamayo bologi wake.
Baba. Baba.
Eh. Nini?
Ah, baba. Huwezi amini baba, huwezi amini. Hivi unavyoona hata ng'ombe nimewaacha huko.
Nini?
Ah, baba.
Nini?
Huwezi kuamini baba, nitakacho kuambia huwezi kuamini.
Sema. Sema. Sema.
Ah! Baba.
Eh.
Kumbe hata mama ni mchawi.
We. Sema pole pole. Akikusikia mama yako atakukata shingo.
Ah, baba. Baba. Mimi kundi kaniambia kwamba hata mama yako ni mchawi.
Mimi siamini kama mama yako mchawi.
Kwa nini unaamini wao ni wachawi?
Koma! Usiniambie, toka hapa. Toka kabisa. Toka, ninasema toka. Sitaki uniambie neno kama hilo.
Jana nilizungumza na kundi wakati tuko malishoni kule. Ila sasa akaniambia eti wewe ni
Kuna nini? Kuna nini kwani?
Hakuna tatizo mama.
Mbona unajing'ata ng'ata?
Ni kuhusiana tu na swala letu.
Hivi kweli mama, umeshindwa kwenda kuzungumza na baba? Mimi ni muoe Kundi. Halafu kwa nini hii inatokea kwangu mimi tu? Mbona kwa kaka haikuwa hivi? Hapakuwa na migogoro yoyote, alioa vizuri tu. Ila kwangu ndo mimi inakuwa hivi. Kwa sababu gani lakini?
Jida mwanangu, yaani mimi najitahidi sana kuongea na baba yako, na wewe ni shahidi. Ni mambo mengi sana ninayozidi kumwambia baba yako, na kila siku ninajitahidi sana kuongea naye, lakini sasa huyu baba yako huyu sijui ana mawazo gani, sijui anakumbwa na tatizo gani kwenye akili yake, yaani hata mimi nashindwa kumuelewa. Najitahidi sana, yaani sijui ni nini kinachomsumbua. Ila ninachokushauri mwanangu, uwe na uvumilivu mwanangu, hayo yatakwisha.
Sawa mama. Basi jitahidi kuzungumza naye. Maana tunaona siku zinazidi kwenda tu. Muda unazidi kwenda. Basi fanya hivyo. Tayamaliza mimi.
Haya.
Bologi bologi unene faida na daibanaga. Bologi bologi unene faida na daibanaga. Bologi kele mo faida matokane na tege mniwile. Bologi kele mo faida matokane na tege mniwile. Lema heba sukuma matokane na tege mniwile. Lema heba makonde matokane na tege mniwile. Lema heba zalahu matokane na tege mniwile. Lema heba byaji matokane na tege mniwile. Bologi bologi unene faida na daibanaga. Bologi bologi unene faida na daibanaga. Bologi kele mo faida matokane na tege mniwile. Bologi kele mo faida matokane na tege mniwile.
Lika.
Vijana, matatizo yenu nimeshayafahamu. Wewe una matatizo, una matatizo. Kwa nini kaka yako umsikilizi? Umsikilizi kaka yako. Sasa nisikilizeni, mkeo ni mchawi. Mchawi.
Lika. Lika.
Mkeo kajiunga na chama cha kichawi. Mkeo huyo huyo wamemtaka wachawi atoe kafara, na ndio maana kila mimba anayobeba anaitoa kwa ajili ya kafara.
Kaka, kuhusu swala la mimba kutoka ni kweli, lakini sasa kwa nini anafanya hivi?
Umeona sasa? Kweli ndio huu sasa.
Sasa ni kwa nini anafanya hivyo?
Obologi ubole na soloboke bebe mayo obologi ubole na madarake bebe baba alitowelagi tobomane
Lika.
Kijana,
obologi.
kijana, lamani zangu zinasema hivi, atakapomaliza kafara ya mimba, kijana anakuchukua. Lazima uchukuliwe.
Mimi kosa langu ni lipi tena?
Na wewe utawafuata wanao wanaotoka. Kijana unachukuliwa wewe, na atakapokuchukua wewe, ndipo atakaporisishwa uchawi na kuwa mchawi kamili. Sasa sijui mnasemaje?
Umeona sasa? Huo ndio ukweli kwa nikikwambia. Tatizo lako wewe mbishi sana.
Mnasemaje?
Basi tunaomba turuhusu, tutakuja tuondoke, tutakuja siku nyingine.
Bologi bolela faida ke, bologi bolela mazala ke, ologi ke bolela faida, ni wole wotizolekelwa, bano wose tobotomamile, uluhungo toke mendege, kote wazungu ndege, toyobake jabano, toyobake jamiligo, bagosho bologi wake, mamayo bologi wake.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kaka.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Kweli dhamira yangu hapa nilionayo, nafikiri nirudi kwanza kwa mganga.
Nikuombe jambo moja. Kabla hujaenda kwa mganga, fanya juu chini. Fanya juu chini tuonane. Yaani fanya juu chini kabla hujaondoka kwenda kwa mganga tuonane. Sawa?
Basi sawa, tajitahidi kadri ya uwezo wangu nifike.
Basi sawa, mimi nafikiri ni wahi. Nimeacha ng'ombe zangu kule.
Basi sawa, na mimi nifike angalau hapo niangalie majaruba yangu hapo chini.
Basi sawa, haina shida.
Hai.
Tazidi kuwasiliana sasa.
Basi sawa Jida. Hai.
Hao wanawake bwana.
Acha tu babu.
Angalia sana. Babu ni wewe. Ah. Kumbe ni wewe. Utakuja kuua watu bure, wengine wana magonjwa ya moyo. Hakuna cheka.
Umeshtuka sana.
Kwa hiyo ulivyofanya unaona uko sahihi?
Bwana wewe ni mwoga.
Kuna mtu anapenda kufa. Tupo.
Mbona unaonekana na mawazo sana? Bado unayawaza tu yale yale ya jana.
Kwa unaona ni jambo dogo hilo.
Mbona ni mambo ya kawaida tu kwenye kijiji chetu.
La uchawi.
Ndio, ni la kawaida, limezoeleka kwenye kijiji chetu.
Obologi ubole na soloboke bebe mayo.
Unataka kuyajua mengi ambayo huyafahamu. Mimi nitakusaidia.
Utanisaidia kivipi?
Kama unataka kujua kinachoendelea kwenye kijiji chetu, nitakusaidia mimi.
Wewe umejuaje?
Wewe uko tayari nikusaidie?
Ndio, niko tayari.
Basi tukutane kwa siku zote.
Sawa.
Bologi bolela faida ke, bologi bolela mazala ke, ologi ke bolela faida, ni wole wotizolekelwa bano bose tobutomamile uluhungo toke mendege kote bazungu ndege toyobake jabano toyobake jamiligo bagosho bologi wake mamayo bologi wake.
Unasikia? Sio utarudia tena kunistua. Wengine tuna ugonjwa wa moyo.
Kida, sina muda wa kupoteza hapa. Shika hii dawa. Shika hii dawa. Ukifika nyumbani uipunguze, nyingine ibakie. Utakuwa unaitumia kila tunapokutana kwenye vikao vyetu usiku saa 7. Jipake kwenye nyusi zako na usisahau kumpatia